Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mambo yamekuwa ni mengi makubwa mara baada ya mechi za jana kati ya Simba Sports Club lakini pia na Tanzania Prison, Yanga Sports Club lakini pia na Polisi Tanzania. Mchezo kati ya Simba na Tanzania Prison umekuwa ni mchezo ambao ni safi kabisa mara baada ya Tanzania Prison kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Kuna story ambazo zinasemekana kwamba Simba Sports Club wamenyimwa penalty mbili za wazi ambazo tazama picha kama zinavyoonekana hapo kwamba hizo ilikuwa ni penalty. Mwanzoni hapo ni Bernard Morrison ambapo aliingia kwenye boksi na akampiga chenga fulani hivi mchezaji, na mchezaji akaondoka na mpira lakini pia akamkwangua mguu kwa kutumia mguu wake wa kushoto. Lakini pia ukiangalia ya pili ni kwamba Bernard Morrison alivutwa shati kwenye eneo la 18 la Tanzania Prison, lakini referee aliweza kupuuzia akuweka penalty. Sasa msemaji wa Simba Beni Haji Sunday Manara ameweza kuzungumzia swala hilo, lakini pia na baadhi ya vitu ambavyo viliendelea. Kwanza amepost hiyo video kama inavyoonekana hapo kwenye picha, na chini ameweka ujumbe anasema hivi: ushawahi kujiuliza kitendo hiki kingetokea upande wa FC Malalamiko leo nchi ingekuwaje? Makala ngapi zingeandikwa? Redioni wiki hii pangefananaje? Huku mitandaoni wachambuzi wangekuwa vipi? Na je, TFF na bodi ya ligi mngesema kwa kiwango kipi? Lakini kwa Simba tulivyo, tunatambua hizo ni human errors no matter what, ila tunaweka akiba hii isije ikatokea hayo makosa kwa wengine, zije ziandikwe makala milioni milioni. Simba tulieni, we will back kwa nguvu mno kama bingwa at Azam TV, Azam Sports 2, kipenga cha mwisho at Othman Kazi. Lakini pia ukitazama kwa makini kabisa Simba Sports Club jana, kama refari angekuwa makini zaidi basi wangeweza kupata penalty mbili, lakini ndio hivyo, maamuzi ya refa naye ni binadamu kama wengine, anaweza akakosea. Lakini pia ukiangalia hii nyingine kabisa na picha zinavyoonekana, Bernard Morrison alichezewa vibaya, japo refa alipuuza, hakuweka penalty. Ni kama penalty mbili au tatu ambazo zingepatikana kama refari angekuwa makini kwenye mchezo huo kati ya Tanzania Prison lakini pia na Simba. Haji Sunday Manara hakuishia hapo, akaonyesha ule mchezo kati ya Kagera Sugar lakini pia na Yanga Sports Club ambapo Yanga Sports Club walipata penalty. Sasa penalty hiyo ukiangalia kwa makini kabisa ile foul ambayo alichezewa mchezaji wa Yanga na penalty waliopewa ni kama ile ile ambayo Simba wamechezewa. Na chini ameweka ujumbe anasema hivi: makosa ya kibinadamu kabisa hayatatufanya tuseme lolote baya kwa nchi yetu. Tunaelewa kufanya makosa kumeumbiwa binadamu. Bloshomi walau wiki hii hatutasikia habari za kuimba wimbo wa taifa lingine. Chonde chonde wana Simba, msilalamike kokote, sisi tunajua hizo ndio human errors. Tumefungwa na ni sehemu ya mchezo. Kwamba tumefungwa na ni sehemu ya mchezo, wana Simba wasilalamike kokote. Hapo alionyesha video ya Yanga ambao walipewa penalty, kama hivyo hivyo ambavyo ukiangalia michezo mingine ambayo penalty zimekuwa zikitolewa, wengine wanalalamika, wengine wanasema kwamba Simba inabebwa na marefa. Sasa kipindi hiki hawatabebwa na marefa, ndio maana kidogo matokeo yao yanakuwa sio mazuri. Je, kuhusiana na habari hii utakuwa na maoni gani? Share maoni yako kwenye panda comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.